Watu sita wameuawa huku wengine wakitoweka wasijulikane waliko kufuatia shambulizi lililotokea eneo la Mweronkoro, Tigania ya Mashariki katika kaunti ya Meru. Shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo linadaiwa kutokea baada ya mtafaruku baina ya wakulima na wafugaji katika mpaka wa Meru na Isiolo. Na kama Hassan Mugambi anavyoarifu, gavana wa Meru Kiraitu Murungi sasa amepiga marufuku wafugaji wowote kuingia katika kaunti hiyo ya Meru.
Maafisa wa usalama pamoja na wanakijiji wa eneo la Mweronkoro, Tigania Mashariki, katika mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo wakiondoa miili ya waathiriwa wa shambulizi la jana.
Wamefika watu wanane wale tumeona wamekufa, na kuna wengine tunatafuta ambao wamepotea, hatujui mahali waliko.
Waathiriwa hao walikuwa katika shughuli za malisho kwa mifugo wao kabla ya kushambuliwa na wafugaji waliojihami kutoka kaunti jirani. Majonzi yametanda huku wanakijiji wasiamini kilichotendeka, sasa wakitaka idara ya usalama kuhakikisha kuwa maafisa wa akiba kote wanapokonywa bunduki, wakidai kuwa wale wa upande wa Meru walisalimisha bunduki zao.
Omba serikali, maana serikali iko na mkono mrefu. Hao watu wanyang'anywe bunduki, watumia ile mbinu watatumia, wanyang'anywe wote, tukae sisi sote hatuna bunduki, ama watupie sisi sote.
Have sat down as a county security committee. We have agreed on what to do as far as the operations are concerned. And we have also agreed to open a police post here starting tonight. We are bringing police officers here tonight. And again, we are going to join our counterparts from Isiolo right away for a joint meeting to agree again on what to do to ensure that this kind of thing does not happen here again.
Kufuatia tukio hilo, gavana wa Meru Kiraitu Murungi amepiga marufuku wafugaji kutoka kaunti nyingine kuingia katika kaunti yake, akisisitiza kuwa makabiliano ya wafugaji katika mpaka wa Meru na Isiolo yamesababisha maafa mwaka nenda mwaka rudi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Kiraitu amesema nikimnukuu, "Nakemea vikali mashambulizi yaliyotokea eneo la Mweronkoro. Kuanzia sasa ni marufuku kwa mifugo wa aina yoyote kutoka kaunti nyingine kuelekezwa katika kaunti ya Meru kwa malisho. Natoa wito kwa Wizara ya Usalama kusaidia katika kufanikisha agizo hili." Sio mara ya kwanza kwa machafuko kama haya kutokea katika eneo hilo. Aprili mwaka jana watu watatu waliuawa katika kijiji hiki hiki, huku Juni mwaka 2020 mtu mmoja akiuawa kwa hali kama hii. Kulingana na polisi, operesheni imeanza katika eneo hilo kuwakabili washambulizi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.